Mmekuwa na bahati baba hajakuwa hapo, lakini tungesikia ati baba amekuwa hapo, mumepata wanyonge huko, mashine yenyewe mjapata. Mimi nataka niambie Gen Z, kama mumenunuliwa kwenda kuharibu Jof, hiyo maandamano yenu sasa sisi ndo tunamaliza hiyo, tutamaliza. Raila ako na goons hii Kenya. Wacha nisiongee mbaya, hii ya kuhari itakuwa kidogo. Msijaribu Raila Odinga, msijaribu baba Raila Odinga. Mimi nawaambia don't try hiyo mishoni yenu, tumejua sasa, tumeshajua ni nini mnatafuta, na hiyo ujinga mnasema ati Wednesday, ati kesho mnaenda Uhuru Park, ati kwenda State House. Ruto, piga hizo kasia marisasi sasa, piga hizo kasia marisasi. Mnaenda aje kuvamia Jof? Mumetoa wapi ruhusa? Ruto, usikubali mtu aonekane State House akuwe kichungi wa kupatia nafasi yako 10 5 years. Mr. Speaker, give me a time, one minute.
Okay, one Sawa, Speak, take that.
I'm finished because I'm addressing very issues point in this parliament.
Yeah.
Eh?
One minute, Okanga.
Thank you very much, Speaker. Tunatuma message kwa Gen Z, mlisema finance bill waangushe, Ruto akaangusha, ma-CS wakaenda nyumbani. Peeni sasa Ruto nafasi mpaka 2027 twende election. Hakuna mahali Ruto anaenda. Hiyo biashara mnataka Gachagua aongoze nchi, hatutaki. Hata mimi niko nyuma ya Ruto. Hakuna mahali Ruto anaenda, hakuna. Gen Z mumeambulia patupu.
Finish now, Okanga.
Hakuna mahali Ruto don't harass mimi bwana.